Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Christina Julius, nimetokea Bukoba.
Umetokea wapi? Ndio. Kuna changamoto gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa na shingo na mgongo, lakini kadri nilipokuwa nikikuwa na meza dawa, nafikiri labda ni hali ya kawaida, lakini ile hali inazidi tu, nachukulia kawaida, lakini mwisho wake nikasema hapana, haiwezekani nikaendelea kunywa dawa na wakati siponi.
Ndio. Ndio.
Natakiwa nionane na babangu wa kiroho. Baada ya kuonana na baba sikumwambia, lakini vyote alinigusa. Kwa hiyo nina imani Mungu wa mahali hapa anatenda na anazidi kutenda juu yangu. Kwa hiyo kuanzia aliponigusa mpaka sasa nimepona.
Mpaka sasa umepona.
Ndiyo.
Hiyo hali ya kichwa na shingo imekusumbua kwa muda gani?
Hii hali ni kuanzia mwaka jana mwezi wa pili, baada ya kuwa nimerudi pale nyumbani kwangu, nikawa naisikia nasema, labda kwa vile nilikuwa nafanya kazi ngumu au nabeba vitu vizito, shingo inashtuka, naona ni jambo la kawaida, lakini sio.
Ndio. Ndio.
Kichwa kilikuwa kinaniuma, na meza dawa za malaria, mara hiki mara typhoid, lakini hamna. Kila nikienda kupima wanasema hamna, wewe tumia tu, yawezekana utapona. Lakini bado hiyo hali ikawa inafanya nini? Inaniathiri. Sasa imeenda mwisho wake nikasema hapana, Mungu, hata kama wanasema uwezi, lakini mimi najua unaweza, kwa sababu lile kanisa la Tumaini sikupelekwa na mtu, nilifunga na ukanielekeza mwenyewe, na jinsi nilivyoliona kwenye ulimwengu wa roho ndivyo nilivyolikuta. Kwa hiyo ninaamini atakaponigusa mtumishi wako, sio yeye bali ni wewe ndio umemgusa. Kwa hiyo ninashukuru. Mungu awabariki babangu wa kiroho na mamangu wa kiroho. Asanteni sana kwa huduma hii.
Umepona.
Nimepona.
Hongera sana. Basi mpigie Yesu makofi kwa kumponya.